Lakini uhuru wa kwanza wa Mzanzibari ni Mzanzibari kuwa huru katika nchi yake, alafu kuwepo na muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa serikali tatu. Of course ilikuwa ni mapendekezo yetu na imekuwa msimamo wa chama chetu, hata nafikiri kwenye manifesto yetu ya katika uchaguzi uliopita, serikali tatu. Sasa nyie hamna nchi, nyie hamna nchi, na kwa vile hamna nchi, kuna zile zile concern tu za kishamba ambazo niliziona wakati wa bunge la katiba. Wakati wa bunge la katiba zilifanyika propaganda chafu sana. Mmeongelea habari ya Lukuvi hapa. Lukuvi na mnafikiri ni Lukuvi, lakini bunge la katiba rais wakati huo alikuwa ni Jakaya na Lukuvi alikuwa ni waziri wa sera pamoja na bunge. Waziri wa sera pamoja na bunge alipoona ile hoja ya serikali tatu kwenye bunge la katiba imekuwa so serious, kama wazi alikuwepo kule anafahamu, zilianza kampeni za kutafuta backup ya wananchi, political spinning zikaanza, na zikaanza kampeni kwenye nyumba za ibada na watu wengi wakashirikishwa, na hizi kampeni zilitokana na maazimio ya Chama cha Mapinduzi ya Central Committee, kwa sababu wakati wa bunge la katiba Central Committee za vyama vikuu vya siasa vilikuwa zinakutana mara kwa mara kwa ajili ya kupata briefing ya mwelekeo wa ndani ya bunge la katiba, nini kinaendelea na upepo umekaaje. Na sio tu kulikuwa kuna posho, lakini vile vile kulikuwa kuna corruption ya kubadilisha watu namna gani ya kufikiri, na ishu kubwa ilikuwa ni swala la serikali tatu, yaani Zanzibar, Tanganyika pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa hizi nchi mbili. Sasa Lukuvi akapita huko makanisani, nafahamu alivyowabrand Wazanzibari pamoja na Uislamu, lakini kulikuwa kuna onyo kwa Lukuvi. Pamoja Lukuvi alisimama kanisani kuusema Uislamu na kuwasema Wazanzibari akiassociate Uislamu na mambo ya vurugu. Mwenyekiti wake wakati huu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Muislamu akukerwa na lile jambo. Maana yake ni nini? Maana yake kulinda utaratibu uliopo sasa wa kiutawala, kulinda utaratibu uliopo sasa wa kiutawala wa muundo uliopo sasa hivi unaweza ukaligharimu taifa gharama yoyote ile bila kujali hata kugawanya watu, kwa sababu ndiyo thinking ya Chama cha Mapinduzi kuiprotect Zanzibar na Tanganyika kuendelea kuwa koti la serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kwa gharama yoyote ile. Sasa hii imekuwa ukiangalia jinsi gani Zanzibar ambavyo inanyimwa uhuru wake na ukaangalia jinsi gani ambavyo tunataka kujikita kwenye technicalities, kitambulisho kwenye technicalities, passport kwenye technicalities, tunaweza tukapoteza malengo makubwa na malengo ya msingi ambao ni Zanzibar kudai uhuru wa nchi yao. Kwa mfano, nimesikia hapa wakati tunaongea tunaingia hapa kwamba alisema Aluza Shamsi hapa kwamba inakuwaje mimi amesema nimekaa Washington hapa zaidi ya miaka 20, siku zote tunasherehekea uhuru wa Tanzania, lakini hatujawahi kusherehekea uhuru wa Zanzibar ama uhuru wa Tanganyika. Hizi nchi mbili hizi nini basi sio hizi nchi mbili, hizi ni nchi mbili tofauti kabisa, na kila nchi ilitakiwa iwe na mambo yake, lakini wakutane katika muungano ambao ungekuwa umeridhiwa na wananchi. Lakini of course hatuwezi kwenda kwenye historia, kila mtu anajua hiyo. Sasa wasiwasi wangu na mnatakiwa muone nyie ni kwamba sioni kama awareness haitakuwa kubwa na kama wananchi hawatadai uhuru wa Tanganyika, wa Tanzania, na Wazanzibari wakadai uhuru wa Zanzibar. Sasa Watanganyika wanaweza wasio na hiyo pull sana, kwa sababu moja tu, hawakwazi na wao kuwanyang'anya watu wengine nchi, hawakwazi hata kidogo. Na ndio sababu inapofika mahali awareness ya Zanzibar inataka kuwa huru, amini kutambua identity yake, zitatumika dini, zitatumika kila kitu. Nitatoa mfano, wakati CUF inaanza kupata uhuru na inaanza kupata nguvu, CUF ilipata nguvu sana Pemba na Unguja. Baadaye CUF ikaanza kusambaa sana huku Tanzania. Unakumbuka CUF ishaikuwa chama kikuu cha upinzani Tanzania. Wakati CUF inapata nguvu, moja ya hoja ya kuizima CUF ilikuwa ni kwamba CUF ikipata majority MPs ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu Maalim CUF Zanzibar wakaja na pockets ya kutosha kwenye Bunge la Wawakilishi na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana yake ni kwamba hoja zao ama ajenda zao wakakutana na Watanganyika ndani ya CCM, Watanganyika ambao wanaamini katika Tanganyika huru na Zanzibar huru, waliona kabisa kulikuwa na possibility ya kelele na kilio cha Wazanzibari na kilio cha Watanganyika wachache kufikia malengo ambayo kila siku tunakuwa tunajadili kwenye Clubhouse. Nini kikafanyika? Zikaanza kampeni, zikaanza kufanywa kampeni kali sana za kuassociate CUF na Uislamu. Nataka muone hili jambo kwa makini sana. Zikaanza kampeni za kusema CUF ni chama cha Kiislamu. Hizo kampeni zikafanywa kwenye makanisa. Nakumbuka baba yake January Muislamu, Mzee Makamba ambaye ni Muislamu, akawa anapita kwenye makanisa huko, anapita wapi huko, anasema hiki chama ni cha Waislamu. Unakumbuka wakati huo Maita, Omar Maita Muislamu, akashika kontena la uongo. Kwa sababu nasema kontena la uongo, mtaniambia nyinyi kama mna kumbukumbu, kama kuna mtu yoyote ameshawahi kuwa convicted kwa kuagiza kontena lililojaa majambia na vilemba na bendera za CUF, tena vilemba vyenye maneno ya Kiarabu kwamba hili ni kontena la CUF limekuja na mapanga na majeraha kwa sababu ya kuja kuua Wakristo. Ile propaganda ikafanywa sana na watu wa Chama cha Mapinduzi, na waliofanya propaganda walikuwa ni Waislamu. Anataka muone gharama kubwa inayotumika kuhakikisha kwamba Zanzibar inaendelea kuwa koloni la Tanganyika. Kafanywa kampeni sana Tanganyika. Wakristo walirudi nyuma kusapoti CUF, na CUF wakaanza kuwa na nguvu kwenye vipoketi vichache vichache, ambako katika vipoketi vichache vichache vile vile Waislamu waliamini kwamba kama hiki chama kinapigwa vita hivi kwamba ni chama cha Waislamu, maana yake basi hapa pengine vyama vyama pengine vina uasili wa dini, ama hivi vyama vina sentiment ya udini. Automatically CUF ilikufa. CUF ilivyokufa ama ikaenda vibaya sana. Chadema ikaendelea kuwa very strong. Chadema imeendelea kuwa very strong, imeendelea kuwa very strong, ikaanza kampeni Chadema chama cha Wakristo. Wasiwasi ule ule, Chadema chama cha Wakristo, Chadema chama cha Wakristo, Chadema chama cha Kristo. Wakristo wakina Nape wakapita, yani wakina Makamba babake Januari tena wakapita, wakina Kinana pita, wakina nani pita, tangaza tangaza. Na sisi tulikataa hiyo propaganda ya kuua chama cha siasa cha kwetu, tukaikata hiyo propaganda kwa kufanya mikutano mikubwa, Operation Sangara, M4C. Ile propaganda ilikufa kwa sababu ilishindwa kustahimili. Sasa kinachoendelea sasa manake ni nini? Manake kinachoendelea kila mara wakati watu wanataka kuinuka na kufika kujua kwenye reality na kutambua na kutaka kuja pamoja kama timu, kwa sababu haiwezekani Tanganyika, Zanzibar ikapata uhuru bila Tanganyika kuwa huru, kwa sababu Tanganyika haiko huru. Na ndio maana Tanganyika haiko, ukitaka kujua Tanganyika haiko huru ni muundo wa katiba ya Jamhuri ya Muungano tulionao. Muundo wa katiba unawapa watu, unawapa viongozi mamlaka dhidi ya wananchi.
Lakini nchi huru ni wananchi wanakuwa na mamlaka dhidi ya viongozi. Lakini Tanzania ama Tanganyika, viongozi wana mamlaka zaidi ya wananchi. Kwa Watanganyika wenyewe hawako huru, Wazanzibari hawako huru zaidi. Sasa nini kinatakiwa kufanyika? Ni muhimu kujua kwamba uchambuzi wa sheria, uchambuzi wa hizi this and that technicalities ni muhimu kwa sababu unanyambua zaidi makosa na uhalifu wa kisheria na kikatiba ulioko katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao kimsingi ndio imekuwa koloni la hizi nchi mbili. Lakini jambo la muhimu sana hapa ambalo natakiwa tulizingatie ni kwamba tunawezaje tukawaunganisha Watanganyika, tunawezaje tukawaunganisha Wazanzibari na Watanganyika wakawa na sauti inayofanana kwa kudai utu wa nchi zote hizi mbili. Na nyie mna konseni kubwa sana, bara hakuna. Na nilisema siku moja, nafikiri kwenye group moja na wakina Hassan, nikasema nina wasiwasi sana kwamba mbinu wanazozitumia hivi vyama, I mean, wanaotumia CCM, nina wasiwasi mkubwa kwamba hii mbinu baadaye wanaweza wakaja waka influence kwenye vyama vingine vya siasa, yani manake divide and rule. Sasa issue muhimu hapa ni nini? Issue muhimu hapa ni kujua kabisa kwamba ni kupashuu zile fundamental ideas za uhuru ni nini. Uhuru ni nini? Identity ya Wazanzibari ni nini? Zanzibar ni nini? Kwa nini hatupewi nchi yetu? Sasa leo mna marais wawili. Rais wa Zanzibar Mwinyi ni Mzanzibari, Rais Mama Samia ni Mzanzibari, na leo mna waziri wa mambo ya ndani ni Mzanzibari. Maana yake ni kwamba kungekuwa hakuna evil society ambayo ndio Chama cha Mapinduzi, you could expect huu ulikuwa ni wakati mzuri sana pengine wa kuanza kuongelea masuala muhimu, masuala ambayo yangeweza kuwapa Wazanzibari uhuru wa nchi yao. Lakini bahati mbaya masuala hayo ambayo yangeweza kuwapa Wazanzibari uhuru wao ni katiba mpya. Full stop, ni katiba mpya. Kwa sababu Wazanzibari wana actually, Wazanzibari kitu cha kwanza mnachokitaka zaidi ni nchi. Nyie mnapigania nchi, sisi tunapigia ustawi wa jamii. Yani nyie Wazanzibari hata yani nyie of course mnapigania uhuru wa taifa lenu. Sisi tunapigania uhuru wa kiuchaguzi, uhuru wa kidemokrasia. Tuna beto mbili tofauti. Lakini ili hizi beto ziwe sawasawa ni lazima Tanganyika pia wajali uto wenzao, kama alivyosema Nyerere, hatuwezi kusema Tanzania tuna uhuru wakati wenzetu wa Zimbabwe, Botswana, Tanganyika, wherever bado hawajapata uhuru. Sasa ninauangalia sasa hivi Mama Samia ni rais na Hussein Mwinyi ni rais. Nilisema jana nafikiri kwenye Maria Space, nilisema angalia hata hizi chaguzi kwa mfano. Nilisema kwenye, nilikuwa nafanya analysis ya hizi chaguzi kuanzia mwaka 2005, 2010, wakati 2005 Jakaya alikuwa very powerful. 2010 siasa zilianza kuchangamka mainland, wakati Dr. Slaa anagombania ni nani, wakati Chadema imeweka mgombea urais. 2015 hali ikawa bado ikawa ni nzuri sana kisiasa mainland pamoja na visiwani, sababu mahali pameanza nyie Zanzibar opposition ustawi wake umeanza day one, siku ya kwanza kabisa baada ya nchi kuingia katika vyama vingi. Kwa uchaguzi wa mwaka 2005 mlikuwa na uchaguzi mzuri sana. Lakini mainland baada ya Lyatonga hapa katikati 2000 uchaguzi kidogo ulikuwa haukuwa hot sana kwa sababu Jakaya alikuwa amekuwa branded sana na ile timu ya kina Edward. Lakini 2010 kidogo hali ikaanza kubadilika kwa sababu ya ile presentation ya wabunge walioingia bungeni mwaka 2005 pamoja na kazi za siasa. 2015 Chadema ikawa na mgombea urais, kutoka Chama cha Mapinduzi Edward Lowassa. Angalia nguvu hizi zilivyoanza kuwa kubwa za hivi vyama vyote vya siasa. Hawa watu wakaona nchi inaondoka, wakaona Zanzibar inaondoka, wakaona Tanganyika inaondoka. Na kwa sababu kuna partnership nzuri, Ya Zanzibar CUF, I mean Zanzibar Maalim Seif pamoja na huku kwetu mainland Chadema, Lowassa alikuwa ni very strong chama chetu, wakaona nchi inaondoka. Angalia kilichofanyika Zanzibar, iliibiwa uchaguzi, mainland uliibiwa uchaguzi. Tukaja mwaka 2020 wakaiba uchaguzi mainland, wakaiba uchaguzi Zanzibar, wakaiba uchaguzi kwa maumivu makubwa sana na kwa kuumiza watu. Sasa jambo ambalo nalijiuliza hapa ni kwamba hawa watu, hiki chama ambacho kina Wazanzibari leo ni viongozi, wanaweza wakawa na nia njema ya kusema sasa tulete mawazo ama idea za taifa kupata katiba mpya, pengine Zanzibar itaelekea kwenye uhuru wake. Hawawezi kwa sababu wao wenyewe hawana legitimacy ya power walionayo, kwa sababu uchaguzi wao ulikuwa ni haramu. Na kwa nini uchaguzi wao ulikuwa ni haramu? Uchaguzi wao ulikuwa ni haramu kwa sababu ndio mfumo wa Chama cha Mapinduzi. Sasa kama Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuwepo madarakani, for example, kama Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuwepo madarakani, Zanzibar na Tanganyika wataendelea kuishi kama wanavyoishi leo miaka yote, kwa sababu anayetokana na Chama cha Mapinduzi, awe ni Mzanzibari awe ni Mtanzania bara, watakuja kuona hitaji la kelele zenu pale ambapo kutakuwepo na kelele za vitendo. Na kelele za vitendo sio fujo, yaani kwamba ifike mahali watu waseme enough is enough, na kuwepo na demo everywhere in the world. Kama ni Toronto watu waandamane, ni wapi watu waandamane, ni wapi watu waandamane, na majadiliano yasiyo hizi technicalities, majadiliano yawe tunataka uhuru wa Zanzibar, kwa sababu yale mambo ya zamani ambayo yalikuwa yanatiliwa hofu tumeyafahamu kwamba actually kimsingi ukiwasiki, yani CCM Zanzibar inapokaribia kuwa huru, CCM wanawaambia Wakristo hawa wakijitawala mainland watakuwa na shida kubwa, na CCM wanawaambia hivyo Wakristo sio CCM, sio CCM Wakristo. Ndio maana nikatolea mfano kila mara nchi ilipokuwa inataka kwenda kupiga hatua ya kidemokrasia, ambao hatua hiyo ingeweza kuleta mapinduzi mengi, hata haya mambo tunaongea, lazima iliingizwa propaganda, na hii propaganda iliingizwa na Waislamu na Wakristo kwa ajili ya kudivide and rule. Sasa leo tuna Maalim nani, tuna Hussein Mwinyi yuko Zanzibar, leo tuna Mama Samia yuko mainland. You could expect, kwa sababu kelele ya katiba mpya ambayo inapigiwa sana sasa hivi kelele na wananchi pamoja, actually ungeona ingekuwa ni exit yao, mlango wa kutokea, kwa sababu ukitoa katiba mpya hata kama haitatoa uhuru wa Zanzibar sasa, for example, I try to imagine kama watu wangekuwa wana nia njema ya nchi ya uhuru wa Zanzibar, wangefungua inroads za angalau baadhi ya mambo, wangefungua bolti, wangelegeza bolti, baadhi ya mambo yakaanza kukaa sawa. Lakini ukiangalia matendo yao, ukiangalia implementation zao, thinking yao ni uchaguzi wa 2025 na uchaguzi na CCM, moja ya azimio lao ndani ya vikao vyao na kwenye idara za usalama wa taifa, Zanzibar huru ni risk for the national security. Ndio maana waziri nani ule Lukuvi alivyokwenda kuhusisha Zanzibar na ugaidi na Waislamu na ugaidi kanisani, Rais Jakaya Kikwete Muislamu hakumtoa kwenye uwaziri, na rais aliyekuja alimuweka kwenye uwaziri, na mpaka juzi tunaondoka ambako tumeona Mama Samia amemwondoa kwenye uwaziri, na nakuhakikishia si kwa sababu ya kauli zake alizotoa kanisani. Mama Samia mwenyewe akasema ni kwa sababu amepishana mitazamo katika safari yao ya mwaka 2025. Sasa wasiwasi wangu, ndugu zangu wa Zanzibari na mimi I like you so much kwa sababu mainland ingekuwa na concern kama yenu kwa 10%, I can guarantee you, ama 20%, tungepata 20% ya watu wa mainland wanaitafuta Tanganyika kama mnavyoitafuta Zanzibar, tukapata 20% ya watu wa mainland wanaweza wakaingia kwenye viatu vyenu, Kwamba nyie identity yenu ni zaidi ya yani your identity is your life, brother. Kama identity yako, kama una identity ya nchi yako, wewe ni stateless kabisa, wewe ni stateless, ni stateless kabisa. Sasa tukipata Watanganyika wakaingia kwenye miguu yenu, manake ni kwamba tutakuwa tumekaribia safari. Lakini vile vile nyie wakati mnaumia, kwa mfano bwana Hilmi na Shoman, na narudia hichi kitu, wakati nyie mna hii struggle yenu, hata mimi kwa kweli nimeanza kuja kuijua huku serious baada ya kuwa nimefika huku Canada. Hata kipindi kile naambiwa Wazanzibari wanakimbia wanakimbia, nilikuwa naisoma kwenye mazingira nilikuwa naisoma afu na take easy, lakini baada ya mimi kufukuzwa kukimbia, na waheshimu sana Wazanzibari, ninaelewa ile process na ile experience ya kujaza ile mafomu ya kufanya nini, ninaelewa ile process na experience, ninaona jinsi gani ambavyo mme lose identity yenu. Yani mimi for example, mimi nimesikia mnaongea habari ya Somalia kwamba kuna Wazanzibari, alisema Shams, aliongea kwa waziri leo, kuna Wazanzibari wako Somalia ni stateless. Sasa kudemandi uhuru wa Zanzibar, a seriousness yetu inatakiwa kuongezeka kwa kupita kiasi, na hiyo seriousness iwe na fundamental goal, nchi yetu ya Zanzibar. Na tuambie, sababu kule bungeni ilikuwa inafanywa kampeni, wanaofuata kabisa. Yaani unashangaa mtu anaitwa Abduli anamfuata Matayo, anamwambia bana, Zanzibar hii wanajua bana, Chadema, Mheshimiwa Lema njoo bana, tena wewe mcha Mungu sana bana, Mheshimiwa Lema bana, njoo bana, ya Sheikh njoo bana. Anasemaje? Hii Zanzibar bana ikijitenga, wale wataleta wale wafaidhina wale yani walifanya acho, anayefanya hiyo kampeni Hassan, anayefanya hiyo kampeni Shams. Natolea mfano, msini au Shaman, msichukulie vibaya, yani kwamba Waislamu wa Tanganyika waliingia kwenye kampeni chafu dhidi ya Waislamu wa Zanzibari, uongo kabisa, kwa sababu ukiongelea habari ya security, it's no longer a valid point. Sasa hivi unafahamu teknolojia ilivyokuwa, Hassan, mtu anaweza akawa anakula baga hapo hapo London ama anakula baga hapo hapo Washington, mtoto wa miaka 19 anapiga bomu Tanzania. Teknolojia imekwenda mbali sana, sio ile biashara ya zamani ya kwamba eti vita mpaka mtu akaribia Ikulu. Yao zamani eti usipaki gari, gari benki limeangalia mbele. I mean, teknolojia imekwenda mbali sana. Kwa hiyo hata ile concern ya security kwamba makao makuu yawe katikati ya nchi ili kama nchi ikivamiwa watu wachukue muda mrefu kufika kwenye makao makuu ya nchi. Sasa hivi hakuna cha muda mrefu, sasa hivi ni teknolojia, teknolojia imekuwa kwa zile concerns za security sasa hivi ni invalid, ni invalid kabisa the concerns za security. Hata ile unasema kwamba kulikuwa kuna paper ya Scotland Yard pamoja na CIA kuhusu Zanzibar pamoja na Tanganyika. Ukiwaambia leo CIA, ukawaambia leo Scotland Yard waandike tena paper ukawaambia leo kabisa wa propose paper, wanaweza wakaona serikali tatu ndio muundo sahihi wa kupata amani katika hizi nchi mbili. Sasa nyie mnakuwa treated kama mkoa, lakini walichokifanya wameupa mkoa wenu hadhi, na mkuu wa mkoa akapewa hadhi ya urais, na huyu mkuu wa mkoa akapewa hadhi ya kuchagua watu ambao anafikiri ni mawaziri, lakini kimsingi kabisa kuna wivu mkubwa sana huko Tanganyika wa kuiacha Zanzibar kuwa huru, na wivu huo ukiwasikiliza kwenye corridor ni wivu wa kitoto kweli kweli. Actually wivu wengine uko based on maendeleo, kwamba hawa watakuja Waomani, watakuja watu kutoka Qatar na mitaji, watawekeza mitaji hapa, watakuja huku Dar es Salaam, watakuja wapi, watanunua vitu. Ushamba. Leo Hassani ni Mzanzibari akiwa anaweza akanunua London hotel, ama Shams yuko UK, yuko Marekani. Leo Shams akiwa na uwezo wa kununua stock zote za Tesla, atamiliki Tesla USA. Sasa kuna mambo ya kishamba mengi ambayo yamekosa exposure. Mimi nashauri kwamba tunapokutana na hawa viongozi kwenye vikao, ama ni Clubhouse ama kwenye maandiko yetu, tusipodai kitu kigumu sana kuliko vyote, watatupa mambo ya kawaida, lakini tukidai kitu kigumu sana tunaweza tukakutana katikati. Mimi nashauri tudai nchi Na katiba huru ya Zanzibar na nchi huru ya Zanzibar, pengine tukidai kwa nguvu katika kipindi hiki cha miaka 5, tunaweza tukakutana katikati kwenye katiba angalau ambayo itaanza kuwapa nyie hadhi ya kuwa kama taifa huru, na tukutane kwenye muungano ambao kila nchi itakuwa na hadhi na muungano ambao utakuwa na benefit kwa nchi zote mbili, kwa sababu hizi feelings usalama wa taifa ungekuwa na akili, wangekuwa wanafanya observation ya hizi feelings za watu na waone kwamba ni threat for the national security katika miaka 30 inayokuja, kwa sababu wakina Hassan, wakina Shoman, wakina Haji, wakina Awadhi watakuwa hawapo tena kuendelea kupoza mambo. Watakuja watu hawatataka kupoza mambo, watataka nchi yao, na inaweza ikaleta shida sana kipindi hiki. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tudai kitu kikubwa sana kwa nguvu zote, na kwa kuanzia tushirikiane kwa pamoja kabisa, tuangalie, tushirikiane kwa pamoja na turekebishe tofauti zetu haraka iwezekanavyo pindi zinapotokea, kudai katiba mpya. Ukipata katiba mpya angalau majadiliano yakaanza, pengine Wazanzibari wanaweza wakaja na demandi zao, katika demandi 100 mkapata 60%, 70%, alafu time after time, baada ya miaka 5 miaka 10 tunarekebisha tena. Lakini nafikiri kuna haja ya kudai katiba kuliko jambo lolote lile, kwa sababu katiba ya sasa haitaitoa Zanzibar huru huru kabisa. Na nimekaa mimi na wabunge wengine wa Zanzibari bungeni. Kuna wakati ilifika hata mnajadiliana mambo ya kwao, ilikuwa ikishapita propaganda na wao wanajoin hiyo propaganda, kwa sababu vile vile wanapata interest, na kwa vile siasa sasa hivi ni kama biashara, ndo inatoa ada za shule, ndo inatoa mafuta ya gari, inayotoa utility. Kuna watu wakishafika pale bungeni ambao mnafikiri ni wawakilishi wenu wanaweza wakaiongelea Zanzibar, ama ni wawakilishi wetu wanaweza wakaiongelea Tanganyika, wanaweza wakeep interest zao kuwa ni fundamental, afu wakasahau masuala makubwa ya nchi. Maana yake ni sisi wananchi tulioko nje ya bunge sasa, sisi wananchi tulioko everywhere in the world, tushikamane, tudai jambo moja kubwa sana, uhuru wa Zanzibar ambao utatokana na katiba mpya, uhuru wa Tanganyika ambao utatokana na katiba mpya. Na wazee wengi hata waliokuwa wamekubaliana na mapendekezo haya kipindi Nyerere akiwa hai, leo wana concern tofauti kabisa ukiongea nao Chemba. Asante sana.